Siku hii hapa ya leo Yanga Sports Club wameweza rasmi kutambulisha uzi jezi ambazo watazitumia kwa msimu wa 2010 na 2020 2021, ambapo tulipata kuona wamecheza mchezo mmoja tayari bila kuwa na jezi mpya, lakini right now wameweza kututambulishia siku hii hapa ya leo. Hope hata wewe mwana Dream Online TV utakuwa umepata kujishuhudia jezi ambazo zimetambulishwa na klabu ya Yanga. Pia una maoni yako, unaichukulia vipi jezi ya Yanga? Najua kwa upande wa Simba Sport Club hata jezi iwaje hawawezi kuisifia jezi ya Simba. Yanga hawezi kusifia jezi ya Simba wala Simba hawezi kusifia jezi ya Yanga. Huo ndio ukweli, lakini hebu dropisha comment yako hapo kwa ukweli kutoka moyoni, uniambie unaichukulia vipi jezi ya klabu ya Yanga ambayo imetambulishwa, unaikompeaje na jezi ya Simba kwa msimu huu hapa. Dream Online TV Sports Lady Rehema Hamis tayari nipo hapa na story ama na kauli kutoka kwa Haji Sunday Manara mara baada ya uzi mpya kutokea ndani ya klabu ya Yanga kuweza kutambulishwa. Bana, jezi kama ambavyo unaiona wameiwekea ramani ya Afrika. Basi kitu hicho hapo kimeweza sana kuleta gumzo especially kwa mashabiki na wadau mbalimbali wa Simba Sports Club. Ameweza kuposti jezi hizo ambazo wamevalishwa vinyago vile, wamevalishwa midoli, yani mbadala wa watu, the way inavyoonekana basi, the way ilivyo basi kidogo ni kwenye matani, lakini pia kuna mwanadada amejivalia dera lina ramani kama hiyo hapo ya Afrika. Basi story ni kwamba sijui ni dera sijui nini, ila sio maneno yangu, ni maneno ya mashabiki mbalimbali na wadau wa Simba Sports Club na watu kadha wa kadha wa soka wameweza kuyaongea hayo. Haji Sunday Manara mara baada ya kuposti vitu kama hivyo hapo ameweza kuandika hivi: kwa hiyo Utopolo wamezindua Atlasi, sasa ni rasmi ni mabingwa wa jiografia. Hicho ndicho ambacho ameweza kukiandika Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya siku hii hapa ya leo Yanga kuweza kutambulisha uzi wake mpya 2020 2021. Mdau huyu hapa anasema bora sie tunatangaza Afrika yetu kuliko nyie mnavaa unga halisi, mnatengeneza maandazi kwa wingi, inaonekana mo kubwa kuliko chama. Lakini huyu hapa anasema na hiyo weka kwenye kampeni utakula. Huyu hapa anasema kwamba zindueni na nyie zenu. Huyu hapa anasema kwamba ila kaka unafurahisha sana da. Umetafuta udhaifu uliopo hadi umeupata kwenye hiyo jezi. Huyu hapa anasema mbona hiyo nembo ni kitabu cha maarifa ya jamii. Huyu hapa anasema kwamba hivi Simba wameshazindua jezi. Huyu hapa anasema tengeneza na nyie jezi mpya mweke picha za pikipiki za Mo. Huyu hapa anasema hata uongee nini haisaidii baba, tushawapiga bao nyie. Huyu hapa anasema kwamba mwingine huyu hapa anasema ni wivu tu unakusumbua. Lakini huyu hapa anasema mama we kijora kipya mjini mbona pambe. Huyu hapa anasema ni wivu. Huyu hapa anasema Yanga Afrika, na hiyo ndiyo ramani ya Afrika. Huyu hapa anasema unawatangazia biashara kiaina, we ni utopolo tu. Oh, huyu hapa anasema kwamba wewe huna jipya. Huyu hapa anasema kwamba na nyie simzindue mistari yako, mmezindua mistari ya kontua. Lakini huyu hapa anasema kwamba mbona kama kuna shanga. Huyu hapa anasema ndiyo vyura jamani, kaka Haji Manara. Huyu hapa anasema Yanga wanajua kutengeneza jezi Tanzania, ni timu pekee yenye ubunifu wa jezi nzuri sana na zenye mfano kuigwa hapa Simba, Azam igeni mfano, japokuwa mi sio shabiki. Huyu hapa anasema kwamba wameiga jezi zetu za 2016 kaka. Huyu hapa anasema kwamba unalalamika ukisema unashindwa kutimiza ndoto zako, lakini huyu hapa anasema kwamba uto kama uto. Huyu hapa anasema da, nilikuwa nasubiri kwa hamu kweli. Huyu hapa anasema kwamba aliyebuni hizi jezi za utopolo ndiye aliyebuni ramani ya viwanja za viwanja. Huyu hapa anasema ila wewe jamaa wewe da. Huyu hapa anasema dadeki. Watu ni wengi wa kumponda, wengine wakivutia upande wao hivyo yani, lakini ndio maoni ya wadau mbalimbali ya.
Mara baada ya jezi hiyo hapo kutoka, lakini mimi nataka tu niambie na wewe hapo chini kwenye comment section umeipokea vipi jezi ya Yanga? Uniambie unaichukulia vipi jezi ya mwaka huu na jezi ya mwaka jana, lakini pia jezi ya Simba na jezi ya Yanga. Uniambie kati ya jezi ya Simba, ya Yanga, ya Azam pamoja na ya Namungo, nani ametisha? Usimba na Uyanga wekeni pembeni, ukweli ongeeni. Mimi siwezi kutoa langu kwa kuwa bado nashindwa kuona ni nani zaidi, lakini kwa mwaka huu hapa, kwa msimu huu hapa, Simba amepuyanga, Yanga amepuyanga. Mimi ninazipa big up jezi za msimu uliopita. Msimu huu hapa amna kitu. Hayo ni maoni yangu, hata una uhuru wa kutoa kwako hapo chini kwenye comment section. Naitwa Sports Lady Rehema Hamis kutokea ndani ya Dream Online TV.